Waheshimiwa waliotakabar katika kaumu yake wakasema, ewe Shuaib, tutakutoa wewe pamoja na wale waliokuamini katika mji wetu, au mrejee katika mila yetu. Akasema, je, ingawa tunaichukia? Bila shaka itakuwa tumemzulia uongo Mwenyezi Mungu tukirudi katika mila yenu baada ya kwisha tuokoa nayo Mwenyezi Mungu. Wala haiwi kwetu sisi kuirejea mila hiyo ila akitaka Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wetu. Ujuzi wa Mola mlezi wetu umeenea katika kila kitu. Kwa Mwenyezi Mungu tunategemea. Ewe Mola mlezi wetu, tuhukumie baina yetu na kaumu yetu kwa haki, nawe ndiye mbora wa wanaohukumu. Na waheshimiwa waliokufuru katika kaumu yake wakasema, mkimfuata Shuaib, basi hakika hapo nyinyi mtakuwa mliohasiri. Basi tetemeko la ardhi likawanyakua na wakaamkia majumbani mwao wamejifudikiza, wamekwisha kufa. Wale waliomkanusha Shuaib wakawa kama kwamba hawakuwako. Waliomkanusha Shuaib ndio waliokuwa wenye kuhasiri. Basi akawaachilia mbali na akasema, enyi kaumu yangu, nimekufikishieni ujumbe wa Mola mlezi wangu na nimekunasihini. Basi vipi niwahuzunikie watu makafiri? Na hatukumtuma nabii yoyote katika mji ila tuliwapatiliza wakazi wake kwa taabu na mashaka ili wapate kunyenyekea. Kisha sisi hubadilisha mahala pa ubaya kwa wema, hata wakazidi na wakasema, taabu na raha ziliwafikia baba zetu. Basi kwa ghafla tukawashika hali ya kuwa hawajatambua. Na lau kuwa watu wa miji wangaliamini na wakacha Mungu, kwa yakini tungeliwafungulia baraka kutoka mbinguni na katika ardhi. Lakini walikanusha, basi tukawapatiliza kwa sababu ya yale waliokuwa wakiachuma. Je, watu wa mijini wameaminisha ya kuwa adhabu yetu haitawafika usiku nao wamelala? Au watu wa mijini wameaminisha kuwa adhabu yetu haitawafika mchana nao wanacheza? Je, wamejiaminisha na mipango ya Mwenyezi Mungu? Kwani hawajiaminishi na mipango ya Mwenyezi Mungu ila watu wenye kuhasiri. Je, hawahidiki hawa wanaorithi ardhi baada ya wale wenyewe kwamba tukitaka tutawapatiliza kwa madhambi yao na tutapiga muhuri juu ya nyoyo zao, na kwa hivyo hawatasikia? Miji hiyo tunakusimulia baadhi ya habari zake, na hapana shaka mitume wao waliwafikia kwa hoja zilizo wazi wazi, lakini hawakuwa wenye kuamini walioyakanusha zamani. Namna hivi Mwenyezi Mungu anazipiga muhuri nyoyo za makafiri. Wala hatukuwaona wengi wao kuwa wanatimiza ahadi, bali kwa hakika tuliwakuta wengi wao ni wapotofu. Kisha baada yao tukamtuma Musa na ishara zetu kwa Firauni na waheshimiwa wake, nao wakazikataa. Basi tazama ulikuwaje mwisho wa waharibifu. Na Musa alisema, ewe Firauni, hakika mimi ni mtume nitokaye kwa Mola mlezi wa viumbe vyote. Inafaa nisiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila lililo la haki. Nami hakika nimekujieni na dalili wazi wazi kutokana na Mola mlezi wenu. Basi waache wana wa Israeli uende nami. Akasema Firauni, ikiwa umekuja na ishara, basi ilete ukiwa ni katika wasemao kweli. Basi akaitupa fimbo yake, na mara ikawa nyoka dhahir. Na akatoa mkono wake, mara ukawa mweupe kwa watazamao. Wakasema waheshimiwa wa kaumu ya Firauni, hakika huyo ni mchawi mjuzi, anataka kukutoeni katika nchi yenu, basi mnatoa shauri gani? Wakasema, mwache kidogo yeye na nduguye, na watume mijini wakusanyao, wakuletee kila mchawi mjuzi. Wakaja wachawi kwa Firauni wakasema, hakika tutapata ujira ikiwa tutashinda. Akasema, naam, nanyi bila shaka mtakuwa katika wakaribu nami. Wakasema, ewe Musa, je, utatupa wewe au tutakuwa sisi tutautupa? Akasema, tupeni. Basi walipotupa waliyazuga macho ya watu na wakati ya hofu, na wakaleta uchawi mkubwa. Nasi tukamfunulia Musa kumwambia, tupa fimbo yako, mara ikavimeza vyote vile walivyovibuni. Kweli kathibiti na yakabatilika waliokuwa wakiyatenda.
Kwa hivyo walishindwa hapo na wakageuka kuwa wadogo, na wachawi wakapomoka wakasujudu, wakasema, tumemwamini Mola mlezi wa viumbe vyote, Mola mlezi wa Musa na Harun. Akasema Firauni, mmemwamini kabla sijakupeni idhini? Hizi ni njama mlizopanga mjini mpate kuwatoa wenyewe, lakini karibu mtajua. Lazima nitaikata mikono yenu na miguu yenu mbalimbali, kisha nitakutundikieni msalabani. Wakasema, sisi ni wenye kurejea kwa Mola wetu mlezi, nawe hukuudhika nasi ila kwa kuwa tumeziamini ishara za Mola mlezi wetu zilizotujia. Ewe Mola mlezi wetu, tumiminie uvumilivu na utufishi hali ni Waislamu. Wakasema waheshimiwa wa kaumu ya Firauni, unamuacha Musa na watu wake walete uharibifu katika nchi na wakuache wewe na miungu yako? Akasema, tutawaua wavulana wao na tutawaacha hai wanawake wao, na bila shaka sisi ni wenye nguvu juu yao. Musa akawaambia watu wake, ombeni msaada kwa Mwenyezi Mungu na subirini. Hakika ardhi ni ya Mwenyezi Mungu, naye humrithisha mtakaye katika waja wake, na mwisho ni wa wacha Mungu. Wakasema, tumeudhiwa kabla hujatufikia na baada ya wewe kutujia. Musa akasema, huenda Mola wenu mlezi akamhiliki adui wenu na akakufanyeni nyinyi ndiyo wa kufuatia kushika nchi, ili atazame mtavyokuja tenda nyinyi. Na hakika tuliwaadhibu watu wa Firauni kwa miaka na kwa upungufu wa mazao, ili wapate kukumbuka. Likiwafika jema wakisema, haya ni haki yetu, na likiwafika ovu husema, Musa na walio pamoja naye ni wakorofi. Hakika ukorofi wao huo unaowafikia unatoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini wengi wao hawajui. Na wakisema, hata ukituletea ishara yoyote kutuzuga hatutokuamini. Basi tukawapelekea tufani na nzige na chawa na vyura na damu kuwa ni ishara mbalimbali, nao wakapanda kiburi na wakawa watu wakosefu. Na ilipoangukia adhabu wakasema, ewe Musa, tuombee kwa Mola wako mlezi kwa aliyokuahidi. Ukituondolea adhabu hii, hapana shaka tutakuamini na tutawaachilia wana wa Israeli waende nawe. Lakini tukiwaondolea adhabu mpaka muda fulani wao waufikie, mara wakivunja ahadi yao, basi tuliwapatiliza tukawazamisha baharini, kwa sababu walizikanusha ishara zetu na wakaghafilika nazo. Na tukawarithisha watu waliokuwa wanadharauliwa mashariki na magharibi ya ardhi tuliyoibariki. Na likatimia neno jema la Mola mlezi wako juu ya wana wa Israeli kwa vile walivyosubiri. Na tukayaangamiza aliyokuwa akiyafanya Firauni na kaumu yake na waliokuwa wakiyajenga. Na tukawavusha bahari wana wa Israeli, wakafika kwa watu wanaoabudu masanamu yao, wakasema, ewe Musa, hebu tufanyie na sisi miungu kama hawa walivyokuwa na miungu. Musa akasema, hakika nyinyi ni watu msiojua kitu. Hakika haya walionayo watu hawa yatakuja angamia, na hayo waliokuwa wakiyafanya yamepotea bure. Akasema, je, nikutafutieni Mungu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, na yeye ndiye aliyekufadhilisheni juu ya viumbe vyote? Na pale tulipokuokoeni kwa watu wa Firauni waliokupeni adhabu za mwisho wa uovu, wakiwaua wavulana wenu na ukawaacha hai wanawake wenu. Na katika hayo yalikuwa majaribio makubwa kutokana na Mola wenu mlezi. Tulimwahidi Musa masiku 30 na tukayatimiza kwa 10. Ikatimia miadi ya Mola wake mlezi masiku 40. Na Musa akamwambia nduguye Harun, shika mahali pangu kwa watu wangu na utengeneze, wala usifuate njia ya waharibifu. Na alipokuja Musa kwenye miadi yetu na Mola wake mlezi akamsemeza, alisema, Mola wangu mlezi, nionyeshe nikutazame. Mwenyezi Mungu akasema, hutoniona, lakini utazame huo mlima. Ukibaki pahali pake basi utaniona. Basi alipojionyesha Mola mlezi wake kwa mlima, aliufanya uvurugike, na Musa akaanguka chini amezimia. Alipozindukana alisema, Subhanak, umetakasika, na tubu kwako, Na mimi ni wa kwanza wa waumini. Akasema, ewe Musa, mimi nimekuteua uende kwa watu na ujumbe wangu na maneno yangu. Basi chukua niliyokupa na uwe katika wanaoshukuru. Na tukamwandikia katika mbao kila kitu, mawaidha na maelezo ya mambo yote. Basi yashike kwa nguvu na uwaamrishe watu wako wayashike kwa ubora wake, nami nitakuonyesheni makazi ya wapotofu. Nitawatenga na ishara zangu wale wanaofanya kiburi katika nchi bila ya haki, na wao wakiona kila ishara hawaiamini. Wakiona njia ya uongofu hawaishiki kuwa ndiyo njia, lakini wakiona njia ya upotofu wanaishika kuwa ndiyo njia. Hayo ni kwa sababu wamezikanusha ishara zetu na wameghafilika nazo. Na waliozikanusha ishara zetu na mkutano wa akhera, amali zao zimeharibika, kwani watalipwa ila kwa yale waliokuwa wakiyatenda. Na baada yake walimfanya ndama kutokana na mapambo yao, kiwiliwili tu kilichokuwa na sauti. Hivyo hawakuona kuwa hawasemezi wala hawaongoi njia, wakamwabudu na wakawa wenye kudhulumu. Na walipojuta na wakaona ya kwamba wamekwisha potea, walisema, ikiwa Mola wetu mlezi hakuturehemu na akatusamehe, bila shaka tutakuwa miongoni mwa waliohasiri. Na aliporudi Musa kwa watu wake, naye amekasirika na kuhuzunika, alisema, ni maovu yaliyoje mlionifanyia nyuma yangu. Je, mmeitangulia amri ya Mola wenu mlezi? Na akaziweka chini zile mbao, na akamkamata kichwa ndugu yake akimvutia kwake. Akasema, ewe mwana wa mama yangu, hakika hawa watu wamenidharau na wakakaribia kuniua. Basi usiwafurahishe maadui juu yangu, wala usinifanye pamoja na watu madhalimu. Akasema, Mola mlezi wangu, nisamehe mimi na ndugu yangu, na ututie katika rehema yako, nawe ni mwenye kurehemu kushinda wote wenye kurehemu. Hakika wale waliomwabudu ndama itawapata ghadhabu ya Mola wao mlezi na madhila katika maisha ya dunia. Na hivi ndivyo tunavyowalipa wazushi. Na waliotenda maovu kisha wakatubia baada yake na wakaamini, hapana shaka kuwa Mola mlezi wako baada ya hayo ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu. Na Musa ilipomtulia ghadhabu aliziokota zile mbao, na katika maandiko yake mna uongofu na rehma kwa wanaomwogopa Mola wao mlezi. Na Musa akawateua watu 70 katika kaumu yake kwa miadi yetu. Na ulipofika mtetemeko mkubwa alisema, ewe Mola wangu mlezi, ungelitaka ungeliwahiliki wao na mimi zamani. Unatuhiliki kwa walioyafanya wajinga katika sisi? Haya si chochote ila ni mtihani wako, umpoteze umtakaye na umhidi umtakaye. Wewe ndiye rafiki mlinzi wetu, basi tukughufirie na uturehemu, na wewe ndiye mbora wa kughufiria. Na utuandikie mema katika dunia hii na katika akhera, sisi tumerejea kwako. Akasema, adhabu yangu nitamsibu nayo nimtakaye, na rehema yangu imeenea kila kitu. Lakini nitawaandikia hasa wanaomcha Mungu na wanaotoa zaka na wale ambao wanaziamini ishara zetu, ambao kwamba wanamfuata huyo mtume nabii asiyesoma wala kuandika, wanayemkuta akaandikwa kwao katika Taurati na Injili, anayewaamrisha mema na anawakanya maovu, na anawahalalishia vizuri na anawaharimishia viovu, na anaondolea mizigo yao na minyororo iliyokuwa juu yao. Basi wale waliomwamini yeye na wakamheshimu na wakamsaidia na wakaifuata nuru iliyoteremshwa pamoja naye, hao ndiyo wenye kufanikiwa. Sema, enyi watu, hakika mimi ni mtume kwenu nyinyi nyote, niliyetumwa na Mwenyezi Mungu mwenye ufalme wa mbingu na ardhi. Hapana Mungu ila yeye anayehuisha na anayefisha. Basi muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake asiyejua kusoma na kuandika, ambaye anamuamini Mwenyezi Mungu na maneno yake, na mfuateni yeye ili mpate kuongoka. Na katika kaumu ya Musa lipo kundi linalowaongoa watu kwa haki, na kwa haki wanafanya uadilifu. Na tuliwagawanya katika makabila 12, mataifa mbalimbali.
Na tulimfunulia Musa walipomwomba maji watu wake kumwambia, lipige hilo jiwe kwa fimbo yako. Mara zikatibuka humo chemchem 12, na kila watu wakajua mahali pao pa kunywea. Na tukawafunika kivuli kwa mawingu, na tukawateremshia manna na salwa. Tukawaambia, kuleni vizuri hivi tulivyokuruzukuni, wala hawakutudhulumu sisi, bali wamejidhulumu wenyewe. Na pale walipoambiwa, kaeni katika mji huu na mle humo mpendapo, na semeni, tufutie dhambi zetu, na ingieni katika mlango wake kwa unyenyekevu, tupate kukusameheni makosa yenu, walio wema tutawazidishia. Lakini waliodhulumu miongoni mwao walibadilisha kauli, siyo ile walioambiwa. Basi tukawapelekea adhabu kutoka mbinguni kwa vile walivyokuwa wakidhulumu. Na waulize habari za mji uliokuwa kando ya bahari, wakiivunja Sabato, samaki walikuwa wakiwajia juu juu siku ya mapumziko yao, na siku zisizokuwa za kupumzika hawakuwa wakiwajia. Kwa namna hiyo tuliwajaribu kwa sababu walikuwa wakifanya upotovu. Na kikundi kati yao walisema, kwa nini mnawawaidhi watu ambao tangu hapo Mwenyezi Mungu atawateketeza au atawaadhibu adhabu kali? Wakasema, ili uwe ni udhuru kwa Mola mlezi wenu, na huenda nao wakamcha Mungu. Basi walipoyasahau waliokumbushwa, tuliwaokoa waliokuwa wakikataza maovu, na tukawatesa waliodhulumu kwa adhabu mbaya kwa vile walivyokuwa wakifanya upotovu. Walipojifaharisha katika waliokanywa, tuliwaambia, kuweni manyani wa kudharauliwa. Na pale alipotangaza Mola wako mlezi kwamba hapana shaka atawaletea watu ambao watawaadhibu kwa adhabu mbaya mpaka siku ya Kiyama. Hakika Mola wako mlezi ni mwepesi wa kuadhibu, na bila shaka ni mwenye maghfira na mwenye kurehemu. Na tuliwafarakisha katika ardhi makundi makundi, wako kati yao waliowema na wengine kinyume cha hivyo, na tukawajaribu kwa mema na mabaya ili wapate kurejea. Na wakafuatia baada yao kizazi kibaya waliorithi kitabu, wakashika anasa za haya maisha duni, na wakasema, tutasamehewa. Na ikiwajia tena anasa kama hiyo, wataishika pia. Je, hawakufanyiwa agano la kitabu kuwa wasiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila haki tu? Nao wamekwisha soma yaliyomo humo, na nyumba ya akhera ni bora kwa wanaojikinga na maasi. Basi je, hamtii akilini? Na wale wanaokishikilia kitabu na wakashika sala, hakika sisi hatupotezi ujira wa watendao mema. Na pale tuliponyanyua mlima juu yao ukawa kama kwamba ni kiwingu kilichowafunika, na wakadhani kuwa utawaangukia. Kamateni kwa nguvu tuliyokupeni, na yakumbukeni yaliyomo ndani yake, ili mpate kumcha Mungu. Na pale Mola wako mlezi alipowaleta katika wanadamu kutoka migongoni mwao kizazi chao, na akawashuhudisha juu ya nafsi zao, akawaambia, je, mimi si Mola mlezi wenu? Wakasema, kwani tumeshuhudia. Msije mkasema siku ya Kiyama sisi tulikuwa tumeghafilika na hayo. Au mkasema, hakika baba zetu ndiyo walioshirikisha kabla yetu, na sisi ni dhuria zao tu baada yao. Basi utatuangamiza kwa sababu ya walioyafanya wapotovu. Ndio kama hivyo tunavyozipambanua ishara kwa kutaraji kuwa watarejea. Na wasomee habari za yule ambaye tulimpa ishara zetu, naye akajivua nazo, na shetani akamwandama akawa miongoni mwa waliopotea. Na tungelitaka tungelimtukuza kwa hizo ishara, lakini yeye aliushikilia ulimwengu na akafuata pumbao lake. Basi mfano wake ni mfano wa mbwa, ukimhujumu hupumua na hutoa ulimi, na ukimwacha pia hupumua na kutoa ulimi. Huo ni mfano wa kaumu wanaozikanusha ishara zetu. Basi simulia hadithi, huenda wakatafakari. Huu ni mfano mwovu kabisa wa watu wanaokanusha ishara zetu na wakajidhulumu nafsi zao. Yule ambaye Mwenyezi Mungu amemhidi, basi huyo amehidika, na aliowacha kupotea, basi hao ndio waliohasirika. Na tumeiumbia Jahannam majini wengi na watu, wana nyoyo lakini hawafahamu kwazo, na wana macho lakini hawaoni kwayo, Na wana masikio lakini hawasikii kwayo. Hao ni kama nyama hoa, bali wao ni wapotofu zaidi. Hao ndio walioghafilika. Na Mwenyezi Mungu hana majina mazuri kabisa, basi muombeni kwa hayo, na waacheni wale wanaoharibu utakatifu wa majina yake. Hao watakujalipwa waliokuwa wakiyatenda. Na katika tuliowaumba wako watu wanaoongoza kwa haki, na kwayo wanafanya uadilifu. Na wale waliokadhibisha ishara zetu tutawapururia polepole kwa namna ambayo wenyewe hawaijui. Nami nitawapa muda, hakika mpango wangu ni madhubuti. Je, hawafikiri? Huyu mwenzao hana wazimu, hakuwa yeye ila ni mwonyaji aliye dhahir. Je, hawatazami ufalme wa mbingu na ardhi na vitu alivyoviumba Mwenyezi Mungu, na pengine ajali yao imekwisha karibia? Basi maneno gani baada ya haya watayaamini? Aliyemwacha Mwenyezi Mungu kupotea hana wa kumwongoa. Atawaacha hao wakitangatanga katika upotofu wao. Wanakuuliza hiyo saa itakuwa lini? Sema, kuijua kwake kuko kwa Mola mlezi wangu. Haidhihirishi hiyo kwa wakati wake ila yeye. Ni nzito katika mbingu na ardhi. Haikujiini ila kwa ghafla tu. Wanakuuliza kama kwamba wewe una pupa ya kuijua. Sema, ujuzi wake uko kwa Mwenyezi Mungu, lakini aghlabu ya watu hawajui. Sema, similiki nafsi yangu manufaa wala madhara ila apendavyo Mwenyezi Mungu. Na lau kuwa ninayajua ya ghaibu, ningejizidishia mema mengi, wala ovu lisingenigusa. Mimi si chochote ila ni mwonyaji na mbashiri kwa watu wanaoamini. Yeye ndiye aliyekuumbeni katika nafsi moja, na katika hiyo hiyo akamfanya mwenzi wake, ili akae naye kwa utulivu. Na anapomwingilia hubeba mzigo mwepesi akitembea nao. Anapokuwa mjamzito, wote wawili humwomba Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wao, kama ukitupa mwana mwema tutakuwa katika wanaoshukuru. Basi anapowapa mwana mwema, wanamfanyia washirikina Mwenyezi Mungu katika kile kile alichowapa. Mwenyezi Mungu ametukuka na huko kushirikisha kwao. Ati wanawafanya viumbe kuwa ni washirika wa Mwenyezi Mungu, nao hawaumbi, bali wao ndio wanaumbwa. Wala hawana uwezo wa kuwanusuru, wala wenyewe hawajinusuru. Na mkiwaita kwenye uongofu hawakufuateni. Ni mamoja kwenu ikiwa mtawaita au mkinyamaza. Hakika hao mnaowaomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu ni waja mfano wenu nyinyi. Hebu waombeni nao wakuitikieni kama mnasema kweli. Je, wao wanayo miguu ya kuendea, au wanayo mikono ya kutetea, au wanayo macho ya kuonea, au wanayo masikio ya kusikizia? Sema, iiteni hiyo miungu yenu ya ushirikina, kisha nifanyieni mimi vitimbi, wala msinipe muhula. Hakika mlinzi wangu ni Mwenyezi Mungu aliyeteremsha kitabu, naye ndiye awalindaye waliowema. Na hao mnaowaomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu hawawezi kukunusuruni, wala hawajinusuru wenyewe. Na mkiwaita kwenye uongofu hawasikii, na unawaona wanakutazama, nao hawaoni. Shikamana na kusamehe, na amrisha mema, na jitenge na majahili. Na uchochezi wa shetani ukikuchochea, basi omba ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Hakika yeye ni msikizi mjuzi. Hakika wale wamchao Mungu zinapowagusa pepesi za shetani, mara huzindukana, na hapo huwa wenye kuiona haki. Na ndugu zao wanawavutia kwenye upotofu, kisha wao hawaachi. Na usipowaletea ishara waitakayo usema, kwa nini hukuibuni? Sema, mimi ninafuata yanayofunuliwa kwangu kutokana na Mola mlezi wangu. Hii ni hoja zinazotoka kwa Mola wenu mlezi, na uongofu na rehma kwa watu wanaoamini. Na isomwapo Qur'ani isikilizeni na mnyamaze, ili mpate kurehemewa. Na mkumbuke Mola mlezi wako nafsini mwako kwa unyenyekevu na hofu, na bila ya kupiga kelele kwa kauli, asubuhi na jioni, wala usiwe miongoni mwa walioghafilika. Hakika wale walioko kwa Mola wako mlezi hawajivuni wakaacha kumwabudu, na wanamtakasa na wanamsujudia.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Wanakuuliza juu ya ngawira, sema, ngawira ni ya Mwenyezi Mungu na mtume. Basi mcheni Mwenyezi Mungu na suluhisheni mambo baina yenu, na mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake ikiwa nyinyi ni waumini. Hakika waumini ni wale ambao wanapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu, na wanaposomewa aya zake huwazidisha imani, na wakamtegemea Mola wao mlezi. Hao ambao wanashika sala na wanatoa katika yale tunayowaruzuku. Hao kweli ndio waumini, wao wana vyeo na maghfira na riziki bora kwa Mola wao mlezi. Kama Mola wako mlezi alivyokutoa nyumbani kwako kwa haki, na hakika kundi moja la waumini linachukia. Wanajadiliana nawe kwa jambo la haki baada ya kwisha bainika, kama kwamba wanasukumwa kwenye mauti nao wanaona. Na Mwenyezi Mungu alipokuahidini kuwa moja katika makundi mawili ni lenu, nanyi mkapenda lisilo na nguvu ndiyo liwe lenu. Na Mwenyezi Mungu anapenda hakikishe haki kwa maneno yake na aikate mizizi ya makafiri, ili ahakikishe haki na auvunje upotovu, na wangechukia wakosefu. Mlipokuwa mkimuomba msaada Mola wenu mlezi, naye akakujibuni kuwa kwa yakini mimi nitakusaidieni kwa malaika 1000 wanaofuatana mfululizo. Na Mwenyezi Mungu hakufanya haya ila kuwa ni bishara, na ili nyoyo zenu zitue. Na haupatikani ushindi ila kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hikma. Alipokufunikeni kwa usingizi uwe ni uaminisho kutoka kwake, na akakuteremshieni maji kutoka mbinguni ili kukusafisheni kwayo, na kukuondoleeni uchafu wa shetani, na kuzipa nguvu nyoyo zenu, na kuitia imara miguu yenu. Mola wako mlezi alipowafunulia malaika, hakika mimi ni pamoja nanyi, basi watieni nguvu walioamini. Nitatia woga katika nyoyo za waliokufuru, basi wapigeni juu ya shingo na wapigeni kwenye kila ncha za vidole. Hayo ni kwa sababu wamemuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Ndiyo hivyo, basi ionjeni, na bila shaka makafiri wana adhabu ya moto. Enyi mlioamini, mkikutana na waliokufuru vitani msiwageuzie mgongo. Na atakayewageuzia mgongo wake siku hiyo, isipokuwa kwa mbinu za vita au kuungana na kikosi, basi atakuwa amestahiki ghadhabu ya Mwenyezi Mungu, na pahala pake ni Jahannam, na huo ni mwisho mwovu. Hamkuwaua nyinyi, lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaua. Na wewe hukutupa, walakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyetupa, ili awajaribu waumini majaribio mema yatokayo kwake. Hakika Mwenyezi Mungu ndiye msikizi na mjuzi. Ndiyo hivyo, na hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kudhoofisha vitimbi vya makafiri. Kama mnataka hukumu, basi hukumu imekwisha kujieni, na mkiacha itakuwa ndiyo kheri kwenu, na mkirejea sisi pia tutarejea. Na jeshi lenu halitakufaeni kitu, japo likiwa kubwa, kwani hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na waumini. Enyi mlioamini, mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake, wala msijiepushe naye, nanyi mnasikia. Wala msiwe kama wale wanaosema tumesikia, na kumbe hawasikii. Hakika vinyama viovu mbele ya Mwenyezi Mungu ni vile viziwi na bubu visiotumia akili zao. Na Mwenyezi Mungu angelijua wema wowote kwao, angewasikilizisha, na lau angewasikilizisha wangeligeuka wakapuuza. Enyi mlioamini, muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume anapokuitieni jambo la kukupeni uzima wa milele. Najueni kuwa Mwenyezi Mungu huingia kati ya mtu na moyo wake, na kwamba hakika kwake yeye tu mtakusanywa. Na jikingeni na fitna ambayo haitowasibu waliodhulumu peke yao kati yenu. Najueni kuwa Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Na kumbukeni mlipokuwa wachache, mkionekana wanyonge katika nchi, mnaogopa watu wasikunyakueni, naye akakupeni pahali pazuri pa kukaa, na akakutieni nguvu kwa nusura yake, na akakupeni riziki nzuri ili mpate kushukuru. Enyi mlioamini, msimfanyie khiana Mwenyezi Mungu na mtume, wala msihini amana zenu, nanyi mnajua. Najueni ya kwamba mali zenu na wana wenu ni fitna, na kwamba kwa Mwenyezi Mungu upo ujira mkubwa. Enyi mlioamini, mkimcha Mwenyezi Mungu atakupeni kipambanuo na atakufutieni makosa na atakusameheni, na Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila kubwa. Na walipokupangia mpango waliokufuru wakufunge au wakuue au wakutoe, wakapanga mipango yao na Mwenyezi Mungu akapanga yake, na Mwenyezi Mungu ndiye mbora wa mipango. Na wanaposomewa aya zetu wao husema tumesikia, na lao tungelipenda tungesema kama haya. Haya si chochote ila hadithi za watu wa kale tu. Na waliposema, Ee Mwenyezi Mungu, ikiwa haya ni kweli itokayo kwako, basi tunyeshee mawe kutoka mbinguni au tuletee adhabu yoyote iliyochungu. Na Mwenyezi Mungu hakuwa wa kuwaadhibu nawe umo pamoja nao, wala Mwenyezi Mungu si wa kuwaadhibu na hali ya kuwa wanaomba msamaha. Lakini wana jambo gani hata Mwenyezi Mungu asiwaadhibu na hali ya kuwa wanawazuilia watu msikiti mtakatifu? Wala wao hawakuwa ndio walinzi wake, bali walinzi wake hawakuwa ila wacha Mungu tu, lakini wengi katika wao hawajui. Na haikuwa ibada yao kwenye hiyo nyumba ila ni kupiga miunzi na makofi. Basi onjeni adhabu kwa vile mlivyokuwa mkikufuru. Hakika wale waliokufuru hutoa mali yao ili kuzuilia njia ya Mwenyezi Mungu, basi watayatoa, kisha yatakuwa juu yao majuto, na kisha watashindwa. Na wale waliokufuru watakusanywa kwenye Jahannam, ili Mwenyezi Mungu apate kuwapambanua walio waovu na walio wema, na kuwaweka waovu juu ya waovu wengine, na kuwarundika wote pamoja, na kuwatupa katika Jahannam. Hao ndio waliohasirika. Waambie wale waliokufuru, wakikoma watasamehewa yaliyokwisha pita, na wakiarudia basi imekwisha pita mifano ya wazamani. Na piganeni nao mpaka isiwepo fitna na mateso, na dini yote iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini wakiacha, basi hakika Mwenyezi Mungu anayaona wanayoyatenda. Na kama wakigeuka, basi jueni kwamba Mwenyezi Mungu ndiye Mola wenu, ni Mola mwema na msaidizi mwema.